Ni kweli tunamshukuru Mungu kwamba tumekuwa na wakati mzuri wa safari na tulivyomaliza mechi yetu dhidi ya Polisi Tanzania ambapo tulipata ushindi wa magoli 2-0. Tukaanza safari usiku na jana tumefika hapa around saa 5 usiku. Kwa hiyo tumelala, tumepumzika na jioni hii kama ambavyo mmeona hapo ndani tumeendelea na mazoezi kwa ajili ya mechi ambayo tunakwenda kucheza dhidi ya Simba siku ya tarehe 26 kwa maana ya Boxing Day, yani kesho kutwa. Ina maana tumesaliwa na siku moja tu, tukiacha leo tayari imeshaisha, kesho na baada ya hapo kesho kutwa tunakwenda kwenye mchezo. Kwa hiyo kila kitu kinakwenda vizuri. Kikubwa tunachoshukuru ni kwamba timu imefika salama na wachezaji wote hakuna ambaye amepata changamoto yoyote, kila mmoja yuko vizuri kwa ajili ya mchezo wa kesho kutwa.
Nafikiri kwamba uwanja wa CCM Kirumba mtakuwa mna bahati nao, maana tunafahamu mara nyingi mmekuwa mkitumia uwanja wa Uhuru au pengine uwanja wa Benjamin Mkapa.
Sisi hatuangalii bahati kwa sababu kwenye mpira sio bahati. Kwenye mpira ni the way jinsi ambavyo umejiandaa. Unaweza ukawa una bahati ukajiandaa vibaya na ukapoteza. Unaweza ukawa hauna bahati ukajiandaa vizuri ukafanya vizuri. Kwa hiyo kinachomata kwenye mpira sio bahati, ila ni namna gani ambavyo mmejipanga au mmejiandaa nyinyi kama klabu. Ukumbuke kwamba hii mechi ni ya kwetu sisi KMC. Na ukiangalia kwa mujibu wa ratiba ya bodi ya ligi ilikuwa tucheze katika uwanja wa Benjamin Mkapa saa 12:30 kama sijakosea. Lakini kwa kutokana na kanuni ambazo zinatupa nafasi sisi vilabu kuchagua mechi mbili kuzitoa katika uwanja mama, kwa maana KMC tunatumia uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo tuna room ya kuchagua uwanja tofauti na uwanja wa Uhuru. Kwa hiyo kwamba tungeweza tukacheza popote, lakini tukachagua CCM Kirumba kutokana na kwamba tulivyokuja kucheza mechi yetu dhidi ya Kagera, waliomba kwamba KMC msimu huu mmesajili wachezaji aina ya VVIP. Kwa hiyo hatujawashuhudia live, tumeshuhudia katika mechi hii moja dhidi ya Kagera. Kwa hiyo tulikuwa tunatamani sana tuwaone katika mechi nyingine ili tuweze kuwafaidi vizuri. Kwa hiyo tulipokea maombi hayo na kwa sababu walitupokea vizuri, kwa hiyo tukapata nafasi sasa ya kusema tutoe mechi uwanja wetu wa nyumbani wa kawaida ambao umezoeleka, na mwisho wa siku tulete CCM Kirumba. Ndo kama hivyo tena tupo na vijana wanafanya mazoezi kwa ajili ya Jumatatu.
Mwalimu pengine labda anasemaje, kuna wachezaji ambao mtakaokosa katika mchezo huo siku ya Jumatatu?
Ya wachezaji ukiacha wale majeruhi wa muda mrefu ambaye ni Hansi Masudi Msonga, hatutakuwa naye, na ukiangalia katika mechi ya raundi ya kwanza, mechi ya Simba alicheza, lakini pia Emmanuel Mvuyekure hatutokuwa naye ambaye pia alicheza mechi ile ya raundi msimu, I mean raundi iliyopita ile duru ya kwanza, na Mateo Anthony hatakuwepo katika, hatakuwa sehemu ya kikosi kwa sababu aliumia katika mechi dhidi ya Coast, kwa hiyo bado anaendelea na matibabu, ambaye pia katika mechi dhidi ya Simba duru ya kwanza hakuonekana. Kwa hiyo unaweza kuona kuna wachezaji watatu ambao ni wachezaji potential na wamekuwa wakianza kwenye kikosi, na hata mechi iliyopita ambao tulitoka sare ya goli 2-2 hatutakuwa nao katika mchezo wa kesho kutwa. Lakini the rest wote wako vizuri, na kwa sababu Kino Boys tuna wachezaji wazuri, ndio maana tunaita wachezaji wa VVIP. Kwa hiyo kutokuwepo kwa Hans Masudi Msonga, kutokuwepo kwa Mateo Anthony, kutokuwepo kwa Emmanuel Mvuyekure haimaanishi kwamba timu itapwaya na hatutopata matokeo. Tutakwenda kupata matokeo, pamoja na kwamba tunaenda tukiwaheshimu Simba. Ni timu kongwe ila sio timu kubwa. Lakini ukongwe lazima tuheshimiane. The same kama wewe ukienda kijijini unakutana na babu yako, yule ni babu. So obvious lazima muheshimu kwa sababu ni babu, kwa sababu umri hamuendani sawa. The same hata mimi bahati mbaya babu yangu amefariki, lakini nikienda Iringa nitakutana na bibi yangu, lazima nimprotect, nimrespect kwa sababu ni bibi. Lakini kuwa bibi haimaanishi kwamba kwa sababu mimi sasa hivi ndo kijana nina nguvu. Yes.
Lakini umewataja Simba Sports ambao ni wapinzani wako. Tunafahamu Simba ana mchezaji hatari Clatous Chota Chama, lakini leo tumeona wamemuongeza mwingine Saido Ntibazonkiza, na hawa wote ni bora sana kwenye kutengeneza mipira. Afisa habari wewe uko hapa, lakini pengine hii haiwatishi wanachama pia wameongeza Saido Ntibazonkiza.
Hapana, yani kwa nini utishi na wakati ni wachezaji ambao ni wachezaji halali, wachezaji wa Simba? Angekuwa labda Saido sio mchezaji wa Simba, tungesema sasa kwa nini mnatuletea Saido wakati sio mchezaji wa Simba? Lakini mchezaji wa Simba amesajiliwa, analipwa mshahara na amelipwa sign fee. Tunapomzungumzia Chama, Chama ni mchezaji wa Simba, kasajiliwa Simba, analipwa mshahara na analipwa sign fee. Kwa hiyo hatuwezi tukaogopa as long as kwamba ana beji ya Simba anacheza. Na pia ukiangalia Chama mechi iliyopita kama sijakosea alikuwepo, lakini still tulitoka sare. Chama sio mechi yake ya kwanza kesho kutwa kwenda kucheza na KMC. Yaani sio kwamba Chama kwetu sisi sio mchezaji mgeni, ni mchezaji ambaye ni mzoefu na KMC. Chama sio mchezaji ambaye labda ligi ya Tanzania ndo anaanza leo, so far ndo tunaanza kumjua, tunamjua muda mrefu. Ni mchezaji mzuri, ana kipaji kizuri, anacheza vizuri, lakini mwisho wa siku unapokutana na kikosi cha VVIP, andika kabisa kwamba ubora wako tutauweka pembeni, tutaingia uwanjani kucheza mpira. Kila mmoja pesa akaonyesha ubora kwamba Chama mimi ni bora, jipime na hawa VVIP ambao mwaona. Lakini hatuwezi tukahofia, wale ni wachezaji halali wa Simba. Saido tumecheza naye tukiwa na Yanga, alikuwa mchezaji wa Yanga yule, tushakutana naye mechi kibao. Yani sasa sio mchezaji ambaye labda kwamba ni unique, yani mgeni ndio ametoka sasa Burundi amekuja Tanzania, first match ya ligi ya Tanzania anacheza na KMC. Hata kama ingekuwa ni hivyo, as long as kwamba ni mchezaji ambaye amesajiliwa anakwenda kucheza kuitumikia klabu yake iliyomsajili, hatuwezi kuwa na mashaka na hatuwezi kuwa na hofu.
Namna Christina unavyozungumza inaonekana hawa wachezaji ambao wanatazama kwa kiasi kikubwa hamuhofii kabisa. Labda pengine wachezaji wamewazungumzia, labda wanawazungumzia kwa lolote.
Duniani hapa hautakiwi kumwogopa mtu. Duniani hapa unahitaji kumheshimu kila mmoja wako unaokutana naye. Lakini issue ya kumwogopa, my dear, it is better ukasema labda usiendelee kuwepo. Kwa hiyo sisi ambacho tunasema ni cha tofauti. Hatuna mchezaji ambaye tunamuogopa, hatuna mchezaji ambaye tunamuhofia, hatuna mchezaji ambaye anatupa homa, hatuna mchezaji wa klabu yoyote ile ambaye labda KMC inaona kwamba yule the better than other. Nope. KMC tuna wachezaji wazuri sana, wazuri. Tuna kina Steve Nzigamasabo, George Makanga, Emmanuel Mvuyekure kwa bahati mbaya ndio hivyo anaumwa. Tuna kina Sadala Lipangile, umenielewa? Tuna kina Darueshi Saliboko, tuna a lot of wachezaji ambao mtu yoyote anatamani kwenye klabu yake awe na mchezaji kama Darueshi, anatamani kuwa na mchezaji kama Ibrahim Ame, anatamani kuwa na mchezaji kama Andrew Vincent Chikupe. Klabu yoyote inatamani kuwa na wachezaji ambao tunao sisi. Kwa hiyo kwa sababu wote tunacheza hapa, tukutane tarehe 26. Lakini ile element ya kusema kwamba na nyinyi ndio mnachukulia vitu kwa kuvikuza. Kwa sababu mimi nikicheza na Simba kesho kutwa nashinda na nitachukua pointi 3. Lakini nikicheza pia na Ihefu nitashinda, nitachukua pointi 3. Nimecheza na Polisi Tanzania nimechukua pointi 3. Lakini there is no potential kwamba nikicheza na Simba nitapata pointi 6. Kinachokuja kutofautisha ni kwa sababu Simba wao ni wakongwe wa ligi. Yaani Simba imeanza kucheza. Mimi mwenyewe Christina Mwagala leo hii ambaye naenda kucheza na Simba naizungumzia, nilikuwa sijazaliwa. Kuna baadhi ya wachezaji ambao labda tuko nao KMC hawakuwahi kuzaliwa. Usikute hata kocha wetu Thierry Hitimana labda wakati huo hajazaliwa, Simba ipo kwenye ligi. Kwa hiyo ni lazima tuwaheshimu kwa sababu ni wakongwe. Lakini mwisho wa siku tunapokwenda uwanjani, kila mmoja atatimiza majukumu yake, kila mmoja ataonyesha mbinu zake. Hitimana kwa kushirikiana na benchi lake wataonyesha mbinu kwa namna gani ambavyo tulipata pointi 1 na magoli 2 duru ya kwanza. Lakini pia nani yule kocha Mgunda na wenzake na wasaidizi wake na Matola kina nani wataonyesha na wao fundi wao kuona kwamba ni kwa nini labda tulisare au ni kwa nini tunashindwa kupata matokeo. Kwa hiyo whatever the case, kila kitu kinawezekana, lakini mwisho wa siku lazima manispaa ya Kinondoni tarehe 26 tupate matokeo.
Waambie basi kwa kumalizia wana Kinondoni.
Wana Kinondoni waambie kwamba kazi ambayo wametutuma kuja huku Mwanza itakwenda kufanyikwa kwa ustakabali mkubwa sana. Wasiwe na wasiwasi. Kikosi chetu kiko imara chini ya kocha mkuu Thierry Hitimana. Wachezaji wana hari, wana morali, na kwa kufurahisha ni zaidi ni kwamba michezo ambayo tulikuwa tumepanga tukaishinde kutoka kanda kaskazini tumeifanyia vizuri. Kwa hiyo tunakwenda tena kulipiza kisasi. Mechi iliyopita tulisare, matokeo ambayo hatukuridhika nayo.
Kwa hiyo tunahitaji twende tukatafute pointi 3 kwa sababu ni kitu ambacho kinawezekana. Hivyo mimi niwaambie wana Kinondoni ambao hawataweza kufika CCM Kirumba siku ya Jumatatu, watutazame na kutupa support. Lakini kwa wale ambao wako hapa Mwanza na kwa maana ya kanda ya ziwa yote hii, siku ya Jumatatu wajitokeze mapema, waje washuhudie burudani kutoka kikosi cha VVIP, waje washuhudie pira spana, pira kodi, pira mapato kutoka kikosi bora, kikosi chenye mapato kutoka Kinondoni, watoto wa mjini.
Asante sana.
Big ball.
Shukrani.